Ezekiel Nema. Ezeki, tukiangalia Masandawana tayari wameshafika nchini Tanzania tangu hapo jana. Vipi katika mechi hii nayo unaionaje mechi hii na unaonaje wananchi wanaenda kuambulia chochote kitu?
Ukizingatia ari ambao wamekuwa wakionyesha Dar es Salaam Young African kwa kipindi cha hivi karibuni kwenye mashindano haya ya Afrika, unaona kabisa mechi inakwenda kuwa ngumu na viwango vya wachezaji ambao Dar es Salaam Young African wanao, unaona kabisa tunaenda kupata mechi nzuri kwa sababu msimu uliopita ambao hakutarajiwa Dar es Salaam Young African kufanya mambo makubwa, na ulikuwa ukiangalia kwenye ule utabiri kabla ya mashindano kuanza, alikuwa hapewi kabisa nafasi ya kufika mbali, lakini tukashuhudia akifika hadi fainali na akipoteza ile kombe kwa kanuni ya goli la ugenini.
Naam. Naam. Ndio.
Na msimu huu hapa pia kwenye kundi ambalo alipangwa, ambalo lilikuwa na mabingwa tu, lilikuwa na bingwa wa Misri ambaye ni Ahly, mshindi wa mara 11 klabu bingwa Afrika, lilikuwa na CR Belouizdad bingwa Algeria mara 4 mfululizo, lakini yeye hajawahi kutwaa kombe la ubingwa barani Afrika.
Ndio.
Lakini pia alikuwa na bingwa wa Ghana Medeama, ambao watu wengi walitarajia kwamba lile kundi ambaye tatopu hapo ni Ahly, lakini akifuatiwa na nani?
Ndio. Itakuwa gumu sana.
CR Belouizdad ambaye ni bingwa mara 4 mfululizo ligi kuu Algeria.
Ndio.
Lakini kilichokuja kutokea ni surprise ambayo Yanga wameifanya na kuibuka mshindi wa pili kwenye kundi lile akiwa na pointi 8.
Asante. Neno lako ni lipi kwa maana mechi hii hapa ya Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns? Mashabiki kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wameruhusiwa kuingia bure katika viti vya mzunguko. Neno lako ni lipi kwa mashabiki katika kuwatia nguvu na kuwatia morali wachezaji wa timu ya Young Africa, kwa maana wao ndio wawakilishi wetu na wakiambatana na Simba katika hatua hii ya robo finali katika Champions League?
Tunaenda kushuhudia mechi nzuri kwa sababu wachezaji hawa yani hizi timu mbili zinazokutana, Mamelodi Sundowns, Yanga pamoja na Mamelodi Sundowns, katika miaka ya hivi karibuni hawajawahi kukutana, wamekutana miaka takribani zaidi ya 20 iliyopita.
Naam.
Na kwa hiyo tunatarajia kuona mechi mpya kwa sababu wachezaji hawa hawafahamiani kabisa. Tunatarajia kuona mechi yenye ufundi na mbinu zaidi za makocha kwa sababu hawafahamiani sana. Kwa hiyo mashabiki wanatakiwa wa Dar es Salaam Young African wanatakiwa waende kifua mbele wakiamini timu yao, licha ya kuwa wasiondoe akilini kwamba Mamelodi ni timu kubwa na timu ambayo imekuja kuibukia na kutoa ushindani mzuri zaidi katika klabu bingwa Afrika hapa kwenye mashindano haya ya klabu bingwa Afrika.
Naam, shukran sana. Na huo ulikuwa uchambuzi katika hatua hii ya ndani au hatua hii ya kimataifa katika bara la Afrika, na baadaye tutaelekea huko bara la Ulaya kuangalia nini kinaenda kupigika katika weekend hii na mechi ipi na ipi itakuwa mechi kubwa katika weekend hii. Na usiondoke, nipo hapa na mchambuzi wangu Bwana Ezekiel Nema.